Hapa tuna changamoto kubwa sana ya barabara, na tungefurahi sana barabara yetu ya NSK daraja 2 ingepata lami. Wako baadhi ya wananchi ambao nimeambiwa mtaa wa Ndalvoyo ambao wameshakubali kuvunja, lakini kuna mitaa mingine mitatu, mtaa wa Kati, mtaa wa daraja 2 wenyewe na mtaa wa Alinyanya ambao wao bado hawajavunja. Nataka niwaombe wananchi wenzangu, ukikubali lami ipite kwenye nyumba yako, kwanza thamani ya nyumba inaongezeka. Kama ilikuwa nyumba mtu anaweza kainunua au kiwanja kwa milioni 50, lami ikipita inakwenda milioni 200 mpaka milioni 300. Kwa hiyo unapokubali lami ipite haupati hasara, unaongeza thamani ya eneo lako, unaongeza thamani ya nyumba yako, unaweka mazingira mazuri. Hata mvua ikinyesha hautapata zile changamoto, kwa sababu lami ikipita patakuwa na mifereji, mazingira yatakuwa ni mazuri zaidi. Niwaombe wananchi wenzangu, kwa wale ambao bado hatujafanya maamuzi, tukae kwenye vikao vya familia zetu, tukubaliane namna nzuri zaidi ya kuweza kutoa nafasi lami iweze kujengwa na sisi daraja 2 kwetu kufanani na kata nyingine. Leo ukienda kata ya Kati, ukienda Kaloleni, ukienda Levolosi, ukienda Ngarenaro, lami tupu. Njoo daraja 2. Tumeshirikiana kujenga hoja na wenye viti wa serikali za mitaa pamoja na diwani wetu wa kata, na sisi daraja 2 tupate lami. Tuwaombe wananchi wa maeneo hayo tusaidiane, na nyinyi wananchi wenzangu pia tupite tukawashawishi, tukawape elimu ili mwisho wa siku wafahamu. World Bank na serikali hii haitakubali kutengeneza lami kabla barabara hazijakidhi viwango. Najua watasema kwenye kelele zao tuna changamoto pia ya mikopo ya vijana na kina mama. Watu wa daraja 2, Mheshimiwa DC, ni wapiganaji. Ni watu ambao wanajitoa sana kwenye kuhangaika na maisha yao. Hata ukiona kuna muda wanakaa wanaburudika kidogo, kwa sababu hata ile yenyewe wanaipata kwa shida. Kwa hiyo kuna muda lazima wakifika kidogo angalau wa relax ili wakusanye nguvu ya kwenda kutafuta fedha nyingine. La kwangu la mwisho ni kuhusu machinga. Siku zote kwenye machinga tumekuwa tunagombana na serikali, ni kweli. Tulikuwa tunagombana kwa sababu baadhi ya mambo yalikuwa yanafanyika yalikuwa hayakubaliki. Watu wetu ni watu maskini, ni watu wanyonge, ni watu ambao wanahangaika kutafuta riziki zao. Kazi ya serikali ni kuwatengenezea mazingira mazuri ili wapate riziki zao. Ukiona kuna watu wanakwenda kuwafilisi, sisi lazima tuseme ili sauti isikike. Kwanza nakupongeza Mheshimiwa DC kwa sababu ulipiga marufuku mgambo kunyanyasa watu na kuonea watu. Na tunaona sasa hivi angalau kidogo hali imetulia, sio kama ilivyokuwa kule nyuma. Mgambo wasumbui sumbui sana tena kama siku za nyuma. Lakini tunakushukuru pia baada ya viongozi wa machinga kukuletea ombi lao, wale ambao vitu vyao vilinyang'anywa vikaenda kufichwa na watu wa halmashauri kupitia mgambo, ulitoa maagizo vitu vyote virudishwe. Vitu vimesharudishwa, watu waendelea na shughuli zao. Basi tunaomba wale mgambo waambie wasirudie tena, kwa sababu wanawafanya wananchi ni mtaji katika jiji letu. Lakini tunakupongeza pia, tulisema sana kuhusu maeneo ya biashara za machinga. Mimi naweza kueleza vizuri kwa sababu hayo ndiyo maisha yaliyonifikisha hapa. Tumefikishwa hapa kwa kuuza uji na mama yangu. Sio wanasiasa wengine wanasema kwa sababu ya kutafuta kula, lakini kweli nimeuza uji na mama. Kwa hiyo najua nini maana ya maisha ya mtu wa chini. Tuliona wakati kabla haujaja, tulivyoona wakati viongozi wa halmashauri wanawapangia watu wakafanyie biashara kule Ulezi, tuliwaambia kule hakuna biashara. Machinga kwa tabia yake anamfata mteja, yeye hafatwi na mteja. Ndio maana asipotembea lazima atege barabarani ili ukipita umuone, au vinginevyo umpelekee miundombinu ambayo mteja atafika pale ataona kitu, atafikiria kitu cha kufanya. Nawashukuruni sana kwa maamuzi yenu ya kuamua kulivunja soko la Ulezi na kuamua sasa kuleta soko jingine hapa pembeni ya Samunge kwenye shule yetu pale, kuna ile eneo la wazi. Tukijenga soko pale, Mheshimiwa DC, nataka nikuhakikishie watu watakwenda, kwa sababu pale wateja watawafuata.